Majina naitwa Inspector Saleh kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni. Tumefika hapa maeneo ya Kinondoni jirani na hii shule ya Kambangwa. Tulipigiwa simu kwamba kuna mtu ameonekana kwenye bwawa anaelea. Tunashukuru tumefanikiwa kumtoa. Mwili huo tumewakabidhi askari polisi kwa kwenda kuhifadhiwa. Pia tulichogundua pale, yule anaweza akawa ana takribani kati ya siku nne tatu. Kitu kinachoendelea, sisi tunaendelea na uchunguzi ili kubaini kama endapo ametumbukia mwenyewe, kama ametoswa, basi tunaendelea na uchunguzi.
Jina anaitwa Agnes Ernest Tega, ni mfanyabiashara wa eneo hili. Mimi nilipita asubuhi mida ya saa 2 kasoro, nikawa nimemuona, lakini alikuwa anaonekana tu mgongo, hakuonekana miguu wala kichwa. Sasa kulikuwa na mama hapo, nikawa namwambia mbona yule kama ni mtu? Akasema hapana, sio mtu, lile ni godoro tu limetupwa. Nikamwambia mbona kama limevalishwa tisheti? Akasema hamna bwana, sio mtu, ni godoro. Basi na mimi nikaamini kwamba ni godoro, nikapita. Sasa baada ya muda kama lisaa, nikaona anakuja anakimbia. Akaniambia yule kumbe alikuwa mtu kweli, naona anapanda juu kama naona kama kichwa. Ndio tukaja tunakimbia kuangalia, kumbe ni mtu kweli. Hatua naona walienda kumuita mjumbe. Mjumbe ndo akaja na watu wakawa wanakuja kushuhudia tukio.
Mimi naitwa Mary Njoka, ni mwenyekiti wa shina namba 2, mtaa wa Msisiri B. Leo asubuhi nimeletewa taarifa na mwenyekiti mwenzangu wa kanda namba 2, Hadija Edward. Ameniambia kuna mwili uko pale bwawani, mateja wale wanataka kunywa dawa pale hospitali, wamemwambia kwamba kuna mwili wa bwana mwanaume, inaonekana ni mwanaume lakini t-shirt amelazwa kifudifudi, lakini haonekani sura. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, nimekuja hapa, nimeshirikiana na jamii kama unavyotuona. Pia nimetoa taarifa kwa askari Oysterbay, nimempigia afande. Kwa hiyo hali ndio hiyo, hatumjui huyu kaka kwa sababu tunaona amelala kifudifudi. Na tukio hili tumeambiwa muda huu huu sio mrefu sana. Kwa hizo ndio taarifa ambazo zilipo na hali ndio hiyo.